Anaitwa mshauri wa ndoa, anaitwa Bim Safari.
Yes. Ah.
Na Bim Safari alikuwa anasema kuna kitu alikuwa anasema last week, eh?
Yes.
Na nikaona kwamba hii lazima tutakuwa tunaibonga tu hapa.
Okay.
Na akasema Bim Safari ya kwamba do you know what, eh?
Ehe.
Ya kwamba wakati ambapo kubla ha zaglama inaingia kwenye nyumba, wakati ambapo mnajamiiana, it makes sense ya kwamba huyu mtu atakuwa na furaha, huyu mtu atakuwa ana glow wakati ambapo mnapiga kubla ha zaglama.
Ndio. Yes.
Na akasema by the way ya kwamba wakati ambapo umeihalalisha, na ndugu zangu Waislamu wanasema hivi ya kwamba wakati ambapo umeihalalisha, hii inamaanisha kwamba kwenye ndoa ya kwako kuna kuwa na baraka.
Ehe. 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 Eh. Yes. Ya.
It's a blessing to do it.
Ya.
Ah.
Wacha kama ni kuongezee tu, aliongezea na akasema wale ambao labda mnashiriki kwa tendo kiwa kwenye ndoa zenu, mara nyingi ina baraka mpaka kazini, mpaka kutafuta riziki zako.
Ehe. Yeah. Ehe. Yeah. Ehe. Eh. Yeah.
Inasemekana kwamba kama wewe ni mshiriki mzuri na mwenzako pale, utaona hata kazini mambo yako yananyoka.
Eh. Ehe. Yanaenda.
Kama ni kupanda cheo utapanda, kama ni biashara unaona tu inapanuka, unapata yes, vinafunguka tu.
Yeah. Oh. Vitu huwa vinafunguka tu.
Kwa sababu gani?
Ehe. Yeah.
Yes, mimi nitakubaliana na yeye kwa sababu pia nitafuata na misingi kule ya kidini.
Ehe.
Sisi katika imani, ukishakuwa katika ndoa ile pale asubuhi, ukiamka ati asubuhi unakimbia tayari msikitini bila kumridhisha mwenzako, inakuwa paka malaika wanaweza kuwa na kukasirikia.
Yeah. Ehe. Mm. Yeah. Mm. Oh. Ehe. Oh.
Lakini kama unalifanya pale, wanazunguka kitanda chako wanakupigia makofi.
Ehe.
Wako hapo dero, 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 zuli, dero, dero. Ni anaitwa Jibrili na Mikaeli wanakuzunguka, ni unapata ni baraka fulani.
Anakupigia makofi. And I was listening to Mama Anjogo again.
Yes.
Na akasema ya kwamba a man who is loved right, or a lady who is loved right, utaona tu watakwambia kazini una glow.
Yes. Yes. Now you do know love.
Yeah.
Sio maana ukisema ni love tu ya kwamba nakupenda na kununulia chocolate nini.
Alikuwa anamaanisha hiyo ni nini?
Yes. Maana ukisema ni love ile ya kawaida anaweza pendwa na mamake ama na babake. Lakini kuna kitu ambacho kule kwa mamake na babake katika mapenzi akipati.
Wanasema kabisa watamwambia kazini, mbona siku hizi ukija una bashasha nyingi sana.
Yes. Yes.
Kumbe ni nyumbani watu wanashughulika vizuri. Aidha ni kwa mwanamume au ni kwa mwanamke.
Wanasemaje?
Ehe.
A happy marriage.
Yeah.
Sign yake moja ni a shaking bed.
Unasema for the marriage to last, eh?
Yes.
It has to be.
Hatutaongea zaidi. Najua sidhani kama tutapata mtu yote anapinga hii point.
Hebu sikia huyu, hebu sikia huyu ndugu yangu.
Maana ni ya Bim Swafa. Ehe.
Sikia hii point hii ya producer Voke. Producer Voke anauliza mbona producer Voke ananona siku hizi? Oh.
Ni
Kumbe ni Mama Nesta anafanya kazi yake.
hatutataja majina. Tapelekwa kotini.
I don't I disagree with that, my brother.
Lakini
I mean, honestly, there's more to a relationship than just having kubla hazaglama.
okay.
There's more to it, eh?
I know, of course. I know.
There's more to it. You know, we need to agree with that.
Of course.
Eh?
Unajua pia nilikuwa naongea hapa nje nikasema pia unajua unaweza kufikiria kwamba look at those successful people, most of them,
Mm. Yeah. Yeah, they don't have time for it.
imagine hata wengine they don't have strength for it.
Kabisa. Kabisa. Eh.
Yeah.
So, I mean,
So pia nayo utafikiria maana ukiangalia wengi wa sisi maskini ndio tunazaana sana.
Wenyewe wanasemaga kwamba jamani, starehe ya maskini ni mke wake peke yake.
Ya maskini ni mke wake. Haya.
Ae,
Sasa pia napo hapo tupafikirie. Hii glowing yetu ya kuglow ya twende tuhangaike na jua ama yani pana thin line hapo.
hebu
Is it true it is a blessing ama ni notion tu ya sisi walalahoi ndio tumewekewa?
Na unajua matajiri wenyewe pia unajua hata hawana watoto wengi.
Kabisa.
Hawana watoto wengi kabisa.
Kabisa.
Unaangalia kwa mfano Jimmy Wanjigi labda kuna watoto wawili.
Usitaje na majina ndugu yangu naye.
Okay, sasa taja majina.
Maana unajua ukimtaja hivyo nitafikiria huyu kumbe apigi.
012700 unakubaliana kwamba jamani, wakati ambapo hiyo kitendo inakuwa amazing, eh? Pia wewe mambo yako yanasonga tu.
Yes.
Okay, hebu come tubonge.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam mzee Chonguli.
Nikiongea paka Sugar Boy imejua nikiongea vidiani wewe imetingika hivi.
Kwa
Jamaa anajua nimeingia na Maragoli anajua kijana ameingia. Sasa
Ehe.
tuambie.
lazima tuangalie. Unaona sisi wenye tunapata watoto 7 6.
Mm.
Kazi huwa hatuna kazi ni hiyo.
Eh?
Si nakwambia.
Ni ukweli inakuwa na baraka zake, unaona mambo yanaenda ukishughulika huko chungli.
Ukienda kwa maandiko matakatifu unasikia mtoto ni baraka. Na tajiri anakuambia lazima ujipange. Kwa hivyo kuna mibaraka fulani tu na lakini wingi ni kule kutojipanga tu. Baraka ziko lakini kutojipanga, kwa maana ukiangalia mbele na nyuma unasema ni hapo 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 hapo, unasema hivi unasoma ukala DJ ni hapo hapo tu ukala DJ.
Tuko mbele pamoja.
Hello, good morning.
Hello.
Yes sir.
Habari asubuhi.
Nzuri sana.
Naye safari asema nilikuwa nataka
Kidogo naona uko safarini, hatutaweza kuwasiliana vizuri.
Na wako wapi wa the ladies? We need also to speak to the ladies, watueleze pia na wao. Hello.
Hello.
Yes sir.
Yes.
Ehe.
Yeah, ni aje ZullyNaShugaboy?
Fiti kabisa.
Ni JMO hapo kutoka Kitale.
Ehe, niambie Jmo.
Kwenye Tubonge hiyo ni ukweli bana. Unaona ukifanya hivyo, hata ukienda kazi yani hauna stress. Kwanza ukikumbuka tu umeacha mtu nyuma ukirudi yani una stress. Mambo inaenda.
Unasema hata unaweza toroka kazini ukarudi tena.
We.
Yani unatamani tu ufunge kazi urudi.
Ah. Tutaendelea taifa kihali hii kweli. Hello, good morning.
ZullyNaShugaboy.
Yes sir.
Mko poa?
Tuko fiti kabisa.
Okay, unajua nakumbuka pia wakati mmoja tukiwatch mpira, Manchester ikawa wachezaji wake wote ni kama walikuwa wavivu. Sasa nikasikia msemo anasema hawa ametoka juu ya hiyo milima ndio maana anakuja wakiwa wavivu. Sasa je, si bado naona kama ni mikosi ukiwa unaenda kwa kazi.
Utakuwa mvivu kazini.
Utakuwa mvivu.
Unamalizwa nguvu.
Umemaliza nguvu. Najua huko kama kuna kazi ngumu kabisa duniani ni hiyo Sugarboy na Zully. Sijui kama mtakubaliana.
Kweli.
Ai, hiyo ni kazi ngumu kweli. Ai, hiyo ni kazi ngumu kweli.
Ngumu tamu. By the way, anasema unaweza isha nguvu.
Hello, good morning.
Hello, ZullyNaShugaboy.
Yes sir.
Ni Boni kutoka Kanyeri Othaya.
Yes.
Sababu kuu ya kupiga huku wa network haishiki hata kidogo ni shi tu.
All right.
Okay.
Acha tuangalia.
Mlima. Mlima imeguswa.
Alright, anasema hapa ndugu yangu, utajiri wa maskini ni shughuli. Bro, huwezi kosa pesa na pia shughuli uwe hakuna pia.
Oh.
By the way,
Kwa hivyo lile ni tuseme tumeiweka kama source of happiness tu.
Yeah.
Sati kwamba basi kuna any scientific proof kwamba titakufanya basi uomoke, ati upande cheo.
Lakini huwezi kosa hizo mbili.
Jamani.
Hauna pesa na pia shughuli hamna.
Yes.
Mimi naitwa Harriet.
Yes Harriet, karibu sana.
Nimeolewa, niko na 13 years kwa ndoa na
Ndio.
Muona hicho kitendo chenye anasema chenye mnaongelea hapo?
Yeah.
Hiyo ni kweli kabisa. Hiyo ni kweli kabisa kwa sababu tangia niolewe sijawahi kosana na husband juu. Tunapitisha siku moja, ya pili tunapitisha siku moja, tunafanya.
Moja?
Sijawahi.
Inafanya unasikia happy.
Yaani happy, na hiyo kitu ndio inafanya mpaka husband kila mwaka anaongezwa cheo kazini.
Hey, anaongezwa cheo kazini.
Yaani kila mwaka anaambiwa wewe sasa hii promotion yako mpanda.
Na unaona sababu hata sio ati nini, sababu si ati kwamba amesoma sana ama amefanya kazi kwa bidii, ni kwa sababu tu unaruka one day unahakikisha haki yake ndio hii.
Yaani lazima haki yake apewe na maombi pamoja. So, hapo hiyo ni kweli kabisa.
Tuko mbele pamoja.
We, asante Harriet, eh? Now I think I need to get married.
Najua kwa nini kwamba yeye amekuwa boss.